Al-kufru, wanasema wanazuoni wa lugha, al-kufru maanahu at-taghtiyatu was-satr. Kufru katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kufinika na kustiri. Ndio maana ya kufru. Kitu kinachostiriwa na kufinikwa ni kitu ambacho ni tamko lingine la mastur au amaliyat as-satr wa taghtiya katika lugha yusamma kufran, ni ukafiri. Asli ya neno hili katika lugha ya Kiarabu. Ndio maana Waarabu yule mkulima wakamuita kafiri, mkulima akaitwa kafir, azari' wengi azra' wakaitwa kufar. Limadha? Li'annahum yasturuna alhabba biidkhalihi tahta turab, kwa sababu wanaistiri ile tembe pindi wanapoitia chini ya mchanga wakaifinika. Tembe ambayo inakuwa baadaye baada ya inaponyunyizwa maji juu ya tembe hiyo, kisha inatoka inaota mimea. Huyo anayefanya kazi hii ya kuistiri ile tembe akaificha chini ya mchanga aitwa kafir katika lugha ya Kiarabu. Ndio moja katika tafsiri zile tafasiri ya aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule ukisoma katika suratu Al-Fath, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu. Wanazuoni wakasema wa tafsir kama mfano wa mvua, ghaith ni mvua, kamathali ghaithin, kama mfano wa mvua, a'jaba al-kuffara, mvua iliyowafurahisha nani? Wakulima. Nabatuhu, mazao yake. Falkufar huna qalu azra', wale wakulima wakaitwa kufar. Kufar kwa nini? Kwa sababu wanafanya hii amalia taghtiya wa amalia satr. Hii ni kufr fi lugha. Wal kufru fi shar', kufru katika sheria na lugha ya kisheria na fiqh ya Kiislam, maanahu au almuradu bihi ضد al-iman, ni kinyume cha iman. Adamu al-iman billahi wa rasulihi, kutomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale aliyoyaleta, na kutomwamini Mtume alayhi salatu wasalam na yale aliyokuja nayo.